Anamwambia Bwana Mtume, waqul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Waambie waja wangu hawa. Angalia lugha ya heshima ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza na watu waliomaasi Mungu. Hakusema waambie hawa madhalim, waambie hawa mausat, waambie hawa wazinifu, waambie hawa wanaokula riba, waambie hawa wanaocheza kamari, waambie hawa wanaosikiza mziki. Hakusema hivyo. Amesema waambie waja wangu walioifanyia fujo nafsi zao. Mtu kumaasi Mungu ni kuifanyia fujo nafsi yake. Anajitia hofu mwenyewe, anajiletea maradhi mwenyewe, anampa adui yake nafasi juu yake mwenyewe kwa maasi ambayo anayafanya. Lakini ndugu yangu, baada ya Mwenyezi Mungu akishakusamehe wewe, kisha akakuridhia, sasa hapa ndo Mwenyezi Mungu atakuja na rehema yake ya tano, na hapa ndo mahalu shahid. Ndugu zangu, nataka mnisikize kwa makini sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya wewe kuomba msamaha na akakusamehe na akakuridhia, fayubaddilu Allahu sayiatik hasanatik, atazigeuza zile maovu yako yote uliyoyafanya miaka yote hiyo, atazigeuza itakuwa ni mema yako wewe. Subhanaka rabbana ma arhamak wa ma akramak wa ma a'zamak, rahmaka wa rahmaka ya Allah wal minna. Nani alikuwa na huruma na utukufu na ukarimu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndio mmoja katika salafu na salih anasema, ya muslim, min rahmatillahi anna dhunubuna la rubbama hiya allati yudkhiluna aljanna. Ewe Muislamu, wewe, katika rehma ya Mwenyezi Mungu juu yetu, huenda haya madhambi ambayo tunayafanya ndo yakawa ni sababu ya sisi kuingia peponi. Kivipi? Mwenyezi Mungu atazibadilisha zote hizo madhambi uliyofanya miaka yote, atayafanya itakuwa ni mema yako.